Ukipitia taarifa ile inakuonesha halmashauri zetu zote mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, ilivyokutwa na hoja za kiukaguzi zinazoonyesha kuwa fedha za wananchi zimeibiwa. Halmashauri ya wilaya ya Kondoa katika mwaka uliopita imetumia shilingi milioni 1,078, milioni 1,078, bilioni 1 na milioni 78 ambazo zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, wenyewe wametumia kunywa chai. Ndio ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu inavyoeleza kwamba fedha za miradi ya maendeleo za watu wa Kondoa, mkurugenzi aliamua kuzigeuza ni fedha za kununulia chai, huku wananchi miradi yao haiendelei. Sheria ya manunuzi inataka unapoagiza bidhaa yeyote utangaze tenda, kisha yule aliyoshinda tenda akabidhi hiyo bidhaa. Mkishakabidhi itoke certificate kwamba ile bidhaa ni sahihi. Baada ya hapo ifanye malipo. Hapa Kondoa wanaume wanalipa kwanza, alafu wanasubiria kama hivyo vitu vitakuja. Tena hata kwenye bidhaa muhimu kabisa, katika ripoti ya CAG iliyopita wamelipa milioni 150 kwa ajili ya kupata vifaa vya tiba, vifaa vya kuwasaidia kutibu wananchi. Alafu CAG alipokwenda kukagua amegundua hawakupokea hata kimoja, lakini milioni 150 wamelipa. Hawa ni watu ambao mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuta, ukisoma taarifa za mashine za kukusanyia mapato kuna fedha zaidi ya milioni 16 zimekusanywa, lakini ukienda kwenye akaunti ya halmashauri hauzikuti. Yaani huku zimekusanywa, kwenye akaunti hazijaingia, zimeliwa zote. Ukisoma taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali unaona changamoto nyingi sana. Unaona maeneo mengi ambayo yameshindwa kufanyiwa kazi. Utaratibu wa serikali ulitaka manunuzi yanapofanywa kuwe na kitengo cha manunuzi. Tunayo kamati na kitengo cha manunuzi ambacho kinakwenda kufanya ununuzi. Hapa mkurugenzi akijisikia asubuhi anatafuta duka lake anakwenda kununua anavyotaka, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amemkuta mkurugenzi wenu ametumia milioni 142 bila kumwambia yeyote. Kwa ujumla, ukipitia hoja zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, anajenga hoja ya fedha ambazo zimetumiwa tofauti na utaratibu unavyotaka milioni 1,945, karibu shilingi bilioni 2. Lakini ninyi mna madiwani. Kabla hatujaenda kwenye bajeti mpya, tuna vikao vya halmashauri kujadili ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa kuwa tuna madiwani waliowekwa na Chama cha Mapinduzi, ripoti hii ingekuwa mahali popote penye madiwani ambao wanajali maslahi ya wananchi wao, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuta mkurugenzi wao kachukua zaidi ya milioni 1,000 za miradi, amekwenda kunywa chai, madiwani walipaswa kumfukuza huyo mkurugenzi. Lakini hicho sio unachokiona Kondoa. Madiwani wetu hapa wanakwenda kupiga makofi kwenye vikao vya halmashauri.